Hapo zamani za kale, katika kijiji kidogo kilichofichwa katika milima ya Afrika, kulikuwa na familia mbili tofauti: familia ya Frank ambaye alitoka kwenye familia ya kimasikini na familia ya Jennifer aliyezaliwa katika utajiri mkubwa. Frank alikuwa kijana mwenye bidii na moyo wa dhahabu, ingawa familia yake ilikabiliwa na changamoto za kifedha kila siku. Alijitahidi kusoma kwa bidii na kufanya kazi kwa bidii ili kusaidia familia yake. Upande mwingine, Jennifer alilelewa katika anasa na starehe. Alikuwa na kila kitu ambacho anaweza kununua, kuanzia pesa mpaka vitu vya thamani, lakini ndani yake kulikuwa na upweke mkubwa na kiu ya upendo wa kweli. Siku moja njiani kwenda shuleni, Frank na Jennifer walikutana kwa mara ya kwanza. Walipotazamana tu, waliona kitu kisichoepukika katika macho yao, upendo. Ingawa walitoka kwenye ulimwengu tofauti kabisa, mioyo yao ilikuwa imeunganishwa kwa njia isiyoelezea. Waliendelea kukutana kwa siri, wakijaribu kuzuia hisia zao, lakini mapenzi yalikuwa kama maji ya kuyeyusha miamba. Walipendana kwa dhati bila kujali tofauti zao za kijamii na kiuchumi. Hata hivyo, furaha yao haikudumu muda mrefu. Habari za mahusiano yao zilifika kwa familia ya Jennifer, na baba yake Jennifer ni mtu mwenye nguvu na utajiri mkubwa. Alikasirika sana. Aliamini kwamba Frank hakuwa na haki kumpenda binti yake kwa sababu ya hali yake ya kifedha. Jennifer alijaribu kusimama upande wa Frank, lakini familia yake ilikuwa imara na nguvu zaidi. Walimtenga Jennifer na kumlazimisha kuacha mahusiano yake na Frank. Kijana Frank alijikuta akisimama peke yake, moyo wake ukipasuka vipande viwili. Lakini kama ilivyo desturi katika hadithi za Kiafrika, upendo uliweza kupita vizuizi vyote. Frank na Jennifer, ingawa walikuwa wametenganishwa kimwili, mioyo yao ilibaki imeunganishwa. Walipambana na changamoto zote, wakipitia nyakati ngumu na hatimaye walishinda. Baada ya kipindi cha majaribio kupita, mapambano yasiyo kifani, siku ya ndoa ya Frank na Jennifer ilikuwa kama hadithi ya kuvutia inayosimuliwa kwa sauti kubwa katika kijiji chao. Ilikuwa sherehe kubwa yenye furaha na ya kifahari iliyofanyika chini ya anga la Afrika, ambayo ilifurahisha mioyo ya watu wote waliokusanyika kutoka pande zote za dunia. Kwa mara nyingine tena, tofauti zao za kifedha zilionekana kwa uwazi, lakini hii mara ilikuwa ni kwa faragha na shangwe. Familia ya Jennifer ilikuwa na uwezo wa kuandaa sherehe ya kifahari na walifanya kila kitu kwa kifahari na utukufu, kutoka mapambo ya maua ya kifahari hadi vyakula vya kifahari vilitengenezwa na mashefu wa kipekee. Kila undani wa sherehe kwa uangalifu na upendo. Muziki wa Kiafrika uliendelea kuchezwa kwa nguvu na watu walicheza na kufurahi kwa furaha kubwa, wakisherehekea upendo wa Frank na Jennifer. Wakati wa kufunga ndoa, machozi ya furaha yalikuwa mengi. Frank na Jennifer walijua kwamba walikuwa wamepita kwenye safari ndefu, lakini walivuka kila kizuizi kwa pamoja. Waliahidi kudumu pamoja katika furaha na huzuni, katika utajiri na umaskini, kwa kila hali na mazingira. Kisha kwa bashasha na furaha walifunga ndoa mbele ya familia zao, marafiki zao na jamii yao, ikionyesha kwamba upendo na umoja huweza kushinda kila kitu. Baada ya sherehe, walikaribishwa watu wa dhifa ya kifahari wakishiriki furaha na upendo wao na wageni wao. Ilikuwa ni siku ambayo hakuna mtu angeisahau kamwe, siku ambayo upendo wa Frank na Jennifer ulionyeshwa kama mwanga unaovuka giza lolote lile. Na kutoka hapo walipita kwenye maisha yao wakiwa wameunganishwa kwa nguvu na upendo ambao hautavunjika kamwe.